Ni majonzi kwa familia moja baada ya kijana mwenye umri wa miaka 25 kusemekana kutumbukia katika shimo la kupitisha maji taka katika mtaa wa Eastleigh. Maafisa wa baraza la jiji wapo katika eneo hilo la tukio wakijaribu kila wawezalo, lakini kufikia sasa bado hawajaweza kuuopoa mwili huo. Francis Mtalaki anaarifu.
Ni katika bomba hili la kupitishia maji taka ambapo kijana huyo mwenye umri wa miaka 25 anasemekana kukwama ndani. Maafisa wa baraza la jiji wakijaribu kila wawezalo kuupoa mwili wa jamaa huyo ambao umekwama ndani katika mtaa wa Eastleigh. Kijana huyo anasemekana kupotea wiki moja iliyopita pale alipokuwa na rafiki zake wawili, lakini hata baada ya rafiki yake kupiga ripoti na familia yake kufanya kila juhudi za kumtafuta, habari zilizowafikia ni za kijana huyo kukwama hapa, wakibaki na maswali chungu nzima iwapo kulikuwa na njama ya kumwangamiza kijana huyo.
After Thursday sasa ndio walikuja hao wa City Council wakafunga hiyo shimo. Up to now hiyo shimo imefungwa. Ona sasa ndio tunajaribu tuone kama watatoka hapa waende wakamwangalia pande ile ya juu.
Tumeenda police station, police station inatuambia ni kazi ya city council. Tukaenda kwa city council anakuambia ni kazi ya polisi. Sasa wanatuvurutania hivi, sijui kile walikuwa wanataka katikati ya hiyo.
Iliwachukua wenyeji kutambua kisa hiki baada ya choo cha jamaa mmoja kukwama, na ndiposa aliweza kuwajulisha maafisa wa baraza la jiji kujaribu kutatua swala hilo. Kufikia sasa mwili wa jamaa huyo bado umekwama ndani. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.